Spika Abdullahi Yusuf ama Muhammad. Naenda kuomana direct. Asante mtu wetu. Kuja salimia watu. Kuja salimia watu. Oria, kuja salimia watu. Huo ni Oria mgani ni muoga hivi. Kuja usalimie watu. Oria ni muoga. Asante sana Mr. Speaker. Mimi pia nitaanza na kitu nimeona leo. Leo Kiptum alikuwa anazikwa. Na vitu yenye tumeona, kama ulipigia William Samoei Ruto kura, jua vizuri ukikufa utazikwa vizuri. Kila kitu serikali itachukua, uzikwe vizuri.
Na ukufe kwa ajali
Kiptum mmoja alikufa. Kiptum mmoja. Wacha kunisumbua na wewe, wacha kunichukua na simu. Kiptum mmoja alikufa. Mmoja. Embakasi East watu walikufa zaidi ya watu 10 na Ruto hakukuja. Watu wa Azimio hata kuongea. Na Kiptum ni mmoja amekufa, amejengewa nyumba,
ya plywood.
amejengewa nyumba. Serikali ya William Samoei 100 million. Serikali ya William Samoei Ruto. Juu ni mtu wa UDA. Kwani swali yangu ni kwa William Samoei Ruto. Wale wetu waliumia, walikufa Embakasi East. Kuna watu wako kwa hospitali hadi leo. Kwani sio wa Kenya? Ama Kenya ni mbili? Kenya ya William Samoei Ruto na Kenya ya Raila Amolo Odinga. Watu wa Raila Amolo Odinga walikuwa na shida, Ruto haongei. Mtu kama ulipigia William Samoei Ruto kura, jua tu hapo uko safe. Chakula yenye watu wanakula kwa matanga yako William Samoei Ruto.
Na bora ajali
Sanduku William Samoei Ruto. Na utajengewa nyumba pia ya bao William Samoei Ruto.
ya plywood.
Nyumba ya plywood kwa nini? Serikali ya William Samoei Ruto.
Na bora umekufa kwa
Tunataka tuambiwe vizuri. Tunataka tuambiwe na serikali ya William Samoei Ruto. Wale watu walikufa Embakasi East. Watu zaidi ya 20. 20 minus 1 ni 19. Ni 19. Kiptum mmoja amekufa. Mmoja na ni mkip, kip. Kip. Ukikufa unajua unaitwa Kip, Krop, Kip Kugei, Kip Chogong, Kip Tarap, Kip Ruto, Kip makip zote wenye wako Kenya. Jua ukikufa kila kitu kwa matanga yako William Samoei Ruto atachukua. Hatakuwa kwa serikali, hatakuwa uko kwa serikali, ukuwa governor, ukuwa MP, ukuwa MCA ya Azimio, jua ukikufa ni kama raia. Ruto ajali. Ati Ruto amekaa na alienda asubuhi. Amekaa kaburi kachimbwa akiwa amekaa. President amekaa. Akaenda kuwakata, yani catering, akakula akarudi. Na saa hiyo unapata bonsa wamejaza, wako na koti, wanangoja kaburi. Na leo ndio nimeona ng'ombe yenye imechinjwa inaitwa nyama. Inangoja nyama. Inangoja na bunduki. Nyama. Wakale nyama. Bwana Ruto, wa Kenya si wajinga bwana. Mwenye ana advise William Samoei Ruto. Ruto angekuwa mjanja, sura yake ingeonekana kwa hiyo matanga. Juu ni kitu aibu. Embakasi East watu walikufa wengi. Wengine bado wako hospitali hawajatoka. Na Ruto anatoa, serikali inatoa 100 million kujenga nyumba. Mwenye amekufa. Sasa hii amekufa na yani amekufa na amekufa na deni yetu. Yani mtu amekufa na ametuacha na hasara. Serikali ya William Samoei Ruto anakufa na ametuacha na hasara. Ati Omosh wana akiongea anaweka kwa Subaru. Kuna vitu zingine inafaa serikali muone tu na macho yenu.
Kama hukupigia William Samoei Ruto kura, huwezi ongea. Kwani hapa Embakasi East na siku yenye gasi lilipuka, William Samoei Ruto alikuwa Western. Siku hiyo akatoka Western akakuja hapa airport. Kutoka airport hadi penye gasi lilipuka ni 20 bob. Hata angesema tu mimi ni William Samoei Ruto nibebe free, angebebwa. Akaenda akapanda ndege, akaenda ng'ambo. Kiptum amekufa, Kiptum amekufa. Ruto amechukua pesa yote, amejenga na nyumba ya plywood. Tuko Kenya gani bwana? Tuko Kenya gani? Which means kama ulipiga Raila Amolo Odinga kura, kitu kifanyikia hauna haki. Na akachukua polisi yote, wanangoja mwenye amekufa, mnangoja nyama na amekufa. Bwana, kuna vitu zingine mwacheni kulazimisha na maandamano. Na pia nimeona mwingine pasta mwenye amekoma kili pasta. Na ndio maana tunashukuru Wakisii. Wakisii ni wajanja kidogo. Mimi kitambo nizaliwe sijaona pasta Mkisii, sijaona nabii Mkisii. Niambie penye mwana pasta Mkisii, mnabii Mkisii, hakuna. Tumeshangaa juzi pasta mwenye amekomaa kila kuna akili zake zote, mama amelala chini, ati anaona, ameanza na matiti, ati naona, naona, naona. Unaona nini? Akachukua kidole yake kwa kitu ya mama, kwa kitu ya mama, na anatengeza ati kuna kitu.
Kwa nini? Kwa nini wote? Kwa nini?
Tuko Kenya gani hiyo? Ati yani kwa serikali ya William Samoei Ruto, fanya kila kitu upate pesa, fanya kila kitu upate pesa. Nimalizie
Malizia, malizia.
na hata kuna watu wa kuongea.
Alikuwa ashapeana.
So nikimalizia na wamama, nasikia wamama walitoka kwa mbafu yetu.
Hii ndio namba 3, my friend.
Sisi kama wanaume tuende maandamano mbafu yetu.
Irudishwe.
Wanaume wanawake walitoka kwa mbafu yetu, mbafu yetu turudishiwe. Yani na wewe kama bibi yake anatokaga usiku on Friday anaenda kesha, jua tu kutoka venye aliingia mpaka ni hivi hivi hivi. Wamama wote ni wajinga, wamama wote ni wajinga,
Hapana bwana. Ah, mama yako ndio mjinga bwana.
wamama wote ni wajinga.
Mama yako ndio mjinga.
Kwa nini nasema wamama wote ni wajinga? Ule mama pastor, yani alianza na matiti, mama ametulia.
Ah, bwana, hiyo moshi umetoa wapi?
Ndio hiyo ni kitu yenye iko bwana.
Iko.
Kwa mada iko.
Naongea kitu kwa akili yangu.
Iko.
Ndio maana unasikia tu Pastor Njoroge, Pastor Maina, Pastor Kamau,
Hapo kwa wamama naye ni mama mjinga. Eh. Oh, pole.
niambie Pastor Ng'ang'a, niambie penye umesikia.
Kwanza.
Oh, niambie penye umesikia hawa Wakisii na majina na Wakisii mko na majina gani?
Imbarambamba.
So serikali na mtu anakuombea, ukitaka kujua mama, kwa nini nimesema wamama ni wajinga? Ukitaka kusikia wamama ni wajinga, mtu anakuombea upone na yeye mwenyewe ni kiwete,
Na yeye ni mgonjwa wa akili.
yeye mwenyewe ni mgonjwa na anakuombea wewe upone, na mtu anatembea hivi
Wewe ni namba 3.
na wewe umechukua akili yako yote, mtu anakuambia akuombee wewe mwenyewe upone. Ajiombee kwanza, yeye mwenyewe ajiombee, Mungu nisaidie nitembee vizuri.
Sawa,
Ya mwisho nikimalizia, wacha tu nimalizie.
Utalaaniwa na pastor. Oya, unaingia wewe kwanza hata ni namba 5.
Asante sana Mr. Speaker. Ya mwisho nikimalizia, mimi kama Mosi 1 hour, wapi hizo vitu zangu?
We ni namba 5. Si huyu ndio namba 3. Mimi ndio speaker nimeachiwa, nimesimama tu hapa. Hii commotion wewe ndio utaleta hapa.
Hii commotion wewe ndio utaleta.
Mimi kama nifunge kwa kichwa.
Tusimame tu nyuma, hata ule ni namba 4 baada hajakuja hapa.
Mimi kama Omosh wana pia nimeanza kasi.
Wewe ni namba 5.
Na mimi naona. Nifunge nini?
Sasa.
Naona. Roho inaniambia.
Eh.
Weka haraka.
Kichwa yako ni kubwa.
Kuna kitu naona hapa, kuna kitu naona hapa. Ruto amesumbua na ya kutosha bwana. Kuna kitu naona. Fanya haraka, kuna kitu naona. Huyu jamaa ama niweke kwa chumvi sahi.
Funga ingine kwa mkono. Fungia ingine kwa mkono.
Fanya haraka, hata mimi naanza kazi sasa. Kenya, fanya kila kitu upate pesa. Sio kupenda kwangu hiki ninafanya. Nataka pesa. Na kwa kanisa yangu hakuna kula na longi. Sheria number 1.
Unakuja na kinyasa.
Na penye roho imeniambia nigusa nitaguza. Penye roho imesema niguze ndio nitaguza. Mimi ndio pastor.
Nikakapie.
Na wewe ndio bishop.
Mimi ndio bishop. Na pesa zote zinakuja kwa hai.
Pope. Bishop.
Na kuna kitu naona. Kuna kitu naona. Hai. Kuna mtu anasumbua Ruto. Hai! Unamjua?
Ni Raila.
Raila.
Umesikia? Roho yangu inafanya kazi ama haifanyi kazi? So mkuje kwa kanisa yangu, nimefungua kanisa yangu.
Wamesema toka kwa media kabisa.
Oh, nimekaribisha kila mtu. Sadaka sitaki masilingi. Kanisa yangu sitaki masilingi.
Malizia.
Nataka manoti kwa kanisa yangu.
1000 and above.
Wamama wakuwe wengi. Wamama wakuje wengi. Wacha nianze. Wamama wakuje wengi.
Unamalizia. Malizia, malizia Bishop.
Roho inaniambia.
Prophet Omosh.
Na hiki imenisumbua ya kutaka. Bye, Joshua. Kuna kitu naona bwana. Hey, Ezekiel, kuna kitu naona bwana. Ruto ameibia Raila ya kutosha. Sasa hata mimi nimeanza maombi. Hey! Kuna kitu itafanyika. Kuna kitu itafanyika. Na sina sema kuna kitu naona. Hey! Hey! Mzee, kuna kitu nakusumbua. Kuna kitu nakusumbua. Hey!
Bado nataka kuongea.
Hauna kazi. Hey! Hauna kazi. Na roho inaniambia, hey, umevaa slippers.
Eh.
Hey! Amevaa slippers. Roho inaniambia, hey, Ezekiel, Njoroge.
Eh.
Matthews, Daniel.
Njoroge akiingia hapo hiyo ni wizi.
Hi, Pastor Bruce. Agwambo. So, nikimalizia.